Leo tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka huu majira ya saa 4 za usiku katika kijiji cha Alkatan kiko wilaya ya Monduli kulitokea ajali ya gari ambapo gari mbili ziligongana. Toyota Noah namba T 189 DFY iligongana na lori Scania namba T 250 CAA. Hili lori lilikuwa linatokea maeneo ya Makuyuni kuelekea Arusha mjini, ambapo hii Noah ilikuwa ikitokea Arusha mjini kuelekea Karatu. Katika tukio hilo lilisababisha vifo vya watu 6 na majeruhi 4. Majeruhi hao walilazwa, walikimbizwa katika hospitali ya jeshi iliyoko hapa Monduli na miili ya marehemu imeenda kuhifadhiwa katika hospitali ya mkoa Mount Meru. Mpaka sasa tunaendelea kufuatilia chanzo cha ajali hiyo, ingawaje taarifa za awali zinaonekana kwamba lori ilimshinda driver na kuhamia upande wa kulia wa barabara na kuweza kusababisha kugonga hiyo Noah na kusababisha madhara haya. Mpaka sasa dereva wa lori tunamshikilia na dereva wa hiyo Noah kwa bahati mbaya ni miongoni mwa waliopoteza maisha. Mpaka sasa bado hatujaweza kupata majina kamili ya waliohusika katika ajali hiyo. Kwa hiyo bado tunawataka rahi ndugu kuweza kufika katika hospitali ya Mount Meru ili kuweza kutambua miili ya marehemu wakati tukiendelea na uchunguzi wa shauri hili. Wito wetu bado ni kuwaambia madereva kwamba wawe waangalifu barabarani, ikiwa ni pamoja na kukagua vyombo vyao ili kuepusha madhara kama haya ambayo yameweza kutokea.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.